ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. صدق الله العلي العظيم. Dear brothers, ndugu Waislamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuweka hai mpaka tumpata Ramadhani nyingine. Mwenyezi Mungu antupa another lease. We thank Allah for giving us another lease. You know, when you have a house and after 99 years, especially if it is not freehold, it's written 99 years. After 19 years, the property goes back to the government, so the government has to give you another 99 years. But alhamdulillah, we don't know how long is the lease that has given us Allah for another, for the second, for the future. Whether we'll reach another Ramadan or not, that is in the hands of Allah subhanahu wa ta'ala. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii kutupa afya kuja masjid kuswali hii salatul Juma, kusikiza khutba zake na kilele cha neema, neematul iman wa neematul Quran. Katupa Mwenyezi Mungu zawadi bila ya kuapply. Give us a present, the highest present, that of Iman and that of the Quran, full of guidance, full of miracles. Neema kubwa kabisa ndugu Waislamu, kilele cha neema, neematul Islam, neematul Iman, neematul Quran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anleta huu mwezi wa Ramadhani na saumu yake tena. Sasa mnaona Nairobi jua litoka, si siku za baridi, kwa hivyo kidogo Ramadhani itakuwa na heat, mvuke na kutoka jasho na nini, kama uonavyo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu jua alitoa kama leo, hakuleta kutupa sisi tabu. Allah did not send Ramadan to us, made it compulsory for us so that we get difficulty or we get any suffering from it. That's why Allah subhanahu wa ta'ala says, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum. Limadha? La'allakum tattaqun. This is why Allah has said, O you who believe, we have prescribed to you the month of Ramadan, fast the month of Ramadan. Come, as we describe before you, so don't think that this is something difficult and you are the first people to start this fasting of Ramadan. There are previous Muslims who fasted the month of Ramadan. Limadha ya Rabbana, but why Allah subhanahu wa ta'ala you send the Ramadan? La'allakum tattaqun, so that you can fear Allah. Kwa nini Mwenyezi Mungu tuletee Ramadhani? Ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Hili ndio lengo kubwa na ndio lengo zuri kabisa la kufunga. This is the best goal, the best aim of fasting Ramadan. Why? Kwa sababu the reason is al-taqwa, watu wa taqwa, the people of taqwa are the first class Muslims.
So Allah wants us to raise up, look at His love, from second class Muslims to first class Muslims. Al-Muttaqun, those who are righteous, those who fear Allah, not ordinary Muslims. Ndio Mwenyezi Mungu akatuletea saumu, funga ya Ramadhani ili kutoa daraja yetu kutoka class ya second class to first class. Na why? Kwa nini Mwenyezi Mungu ataka sisi tu first class? Sio tosha tu kwa Muslim. Why Allah wants us to be first class Muslim? Why He wants us to be min al-muttaqin? There are many reasons, but the top reason is Allah says, lilmuttaqun, to the people who fear Allah. Allah says, alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. He says, those who fear Allah, the good Muslim, the first class Muslim, alladhina are the ones when the malaika, the angels come to remove his soul at the last day, at the last hour of this dunya, first of all they come with good news. Salamun alaykum, peace be upon you. And this puts eyes on your heart. You feel very cool. You feel very nice because the malaika has already started comforting you with salam and praying for you, peace be upon you. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Start preparing yourself for entrance into paradise. You imagine in your last hour in this dunya, you are lying there in the bed. Maybe the bed is the hospital or the bed is at home, surrounded by all your loved ones, your family, your friends. Although you may not be talking at that time, the last hour, but you start hearing this malaika telling you such nice words and praying for you. Allahu Akbar, Allahumma jana minhum. Ndugu, imagine, fikiria siku ile ya kufa, uko kitandani, pengine hospitali au nyumbani, unzingirwa, wazunguka kwa kitanda chako cha kufa, ile last hour, saa ya mwisho ya kutoka duniani, hujaoshwa, hujatiwa sanda, malaika washaanza kuambia salamu alaikum, amani juu yako, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa yale mazuri, ingia peponi kwa yale mazuri ulikuwa mkifanya. Uona, ushapata barafu, ushapata raha ya moyo, moyo wako sasa untulia, ubabaiko, kufa kwa tisha, and it's painful, unaona kunaumiza, lakini ushapata consolation, ushapata barafu ya moyo. Imagine when you're hearing that, the end, your heart is now feeling cool, you are feeling nice because the angels have already put comfort into your hearts, and you feel nice, and they're telling good things, and all the pain and the fear and the panic of death now is cool, is going away from you. Allahu Akbar. This is why Allah subhanahu wa ta'ala says, وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا. And Allah is overpowering to His servants, and He sends protectors, and these are malaika. Hafaza, the malaika that are protecting us, they are protecting us in many ways. There are malaika in front, there is a malaika behind, protecting maybe from a nasty accident. And there's a malaika on your right and a malaika on the left, recording what you are saying, recording what you are talking, Malaika asema Mwenyezi Mungu utaleta, ni sisi tushapeleka nyinyi malaika walinda nyinyi mbele na nyuma, na wale wa kulia na kushoto waandika amali zenu, maneno yenu, vitendo vyenu. Hatta idha jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Our messengers, they take in their souls and they never fail. Allah says in this verse that when they come to remove the souls, they never fail. Mwenyezi Mungu asema katika hii aya, kwa yeye ampeleka malaika tuhifadhi sisi, moja kwa mbele, moja kwa nyuma. Pengine kuna accident mbaya yataka kuvamia, malaika mbele akakusave, au kitu kibaya ataka kuja nyuma huku, malaika wa nyuma akakuokoa. Kisha kuna yule malaika kulia na kushoto, waandika wasema nini, wafanya nini. Allahu akbar. Hata idha jaa ahadakum almaut, hata mauti ikimjia mmoja wenu, tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, wale malaika yetu watamfisha, wataitoa roho yake, na malaika hawafeli, watafanya kile kitendo, maanake cha amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha alafu wasemaje? Walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati lmaut walmalaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhaba alhuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq wama kuntum bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Asema Mwenyezi Mungu, lau ungemuona yule dhalim, yule mtu mbaya, kafir, munafiki na muislamu mwovu, fi ghamarati lmaut, katika babaiko, panic ya kufa. Wewe utamwona nketi pale kitandani katika hospitali antulia, lakini ndani ya babaika baba. Kisha malaika wakuja na mkono wao, basi tuwaidhihi, wanyoshe mikono yao, akhriju anfusakum, toeni roho zenu, toeni roho zenu. Alyawma tujzauna adhaba alhun, leo mtalipwa ile adhabu ya udhalilifu. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq, mlikuwa mkisema ya Mwenyezi Mungu mambo ambayo si ya kweli. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kisha mfanya kibri na aya za Mwenyezi Mungu. Unaona hapo mambo yashaanza kuwa mabaya, hajazikwa, hajaoshwa, bado yuko nyumbani. Ndio mara nyingi watu huzungumza awalu saa fil qabr au awalu leila fil qabr, usema siku ya kwanza kaburini, kuonesha kuwa ni adhabu ni ya kaburini. Hawasahau kumbe adhabu ilianza kitambo. Wao watakawaseme akhiru saa fi dunya, saa ya mwisho hapa duniani, kwa sababu kule kaburini akipelekwa ashavundwa vundwa, moyo wake ushapasuliwa, si kwa kisu, kwa maneno yale ambayo wataambiwa maneno mabaya na wale malaika wanakuja kumtoa roho, kabla hawajamgusa washaanza kumwambia maneno mabaya kabisa ya kuumiza moyo mpaka ule moyo unapasuka literally, wallahu kwa kisu. Kisha sitoshe basi tu aidihim, wamenyosha mkono wao, washaanza kumgota, na huyu bwana hajapelekwa kaburini, hajaosha. Saa fi dunia, saa ya mwisho hapa duniani, sio awalu saa fil qabri. Maana yake pele kaburini kule adhabu ishafika mbali kabisa, shaumizwa umizwa vibaya sana. Ndio Mtume Muhammad SAW salam atuambia an Bara bin Azib katika hadithi ndefu ambayo radhiallahu anhu ipokewa na Bara bin Azib, qala Rasulullah sallam wa inna al-abda al-kafir idha kana fi al-qibali ila al-akhirah al-qita'i min ad-dunya, huwa yule mtu kafiri, munafiki, Muislamu mchafu, muovu, Akiwa iwataka kuelekea akhera katika maisha yale mengine ya barzakh, nataka kutoka hapa duniani, kuja malaika wenye kutisha weusi, kisha waja na kitambara guni lanuka harufu mbovu, stinking, alafu yajlisu madda albasar, huja timu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika mmoja tuweza kumtoa roho, lakini analeta timu kuonesha kuwa ni jambo kubwa hili. Na hapa sisi ndio tunahitaji sana takwa, kama utakavyoona inshallah. Huja timu akasimama kule, uona kwa mbali, kisha mwenyewe chief malakul maut ambaye ndiye mwenyewe chairman, yajlisu firasi, asimama hapa nyuma kichwa chake. Sasa ikiwa huyu ni tuanze na huyu mwovu, ya ayatu nafsu, ayatu nafsu lkhabitha fi jasadin khabith ukhriji ila ghadhabi llahi wa adhabihi. Angalia, hawakuja na juice, hawakuja na maji baridi, hawakuja na sandwich. Wamwambia yule mtu ambaye yuko kitandani pale, ukhruji, toa roho yako, toka duniani wewe, ila ghadhabillah, kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akukasirikia wewe, he is annoyed with you, wa adhabi, na adhabu yaanza sasa. Au pale mwingine mwambia ya ayu nafsu dhamima, nafsi yenye kulaumiwa, ukhruji, toka, ila adhabihi wa ila hamimin wa ghassaq, toka kwa maji ya moto ambayo hayako mbali. Maji ya moto utatiwa motoni wewe, utamwigiwa maji ya moto. Ukhruji ya ayuha nafsu dhamima, ukhruji ila hamimin wa ghassaq, na usaha mbovu wa vidonda vya watu wa motoni, wanuka vibaya, unwe, hakuna maji ya kunywa huko. Wa akhara min shaklihi azwaj, na kuna adhabu nyingine mbalimbali. Sasa ndugu Muislamu, hebu niambie, huyu mtu yuko nyumbani, hospitali au nyumbani, akishaambiwa maneno haya atasikia nini katika moyo wake? Si atasikia vibaya, moyo wake utapasuka. Hata kama hajapigwa adhabu yote, hajapigwa chochote na ule malaika. Kisha alafu ataanza kumponda kumponda, ambao mtu mwema ambaye inshallah almutmainna, roho ambayo imetulia, ina tumanina, inatarajia kheri kutoka kwa Allah. Irjii ila rabbiki radiyatan, rudi kwa Mola wako wewe ukiwa umeridhika, uko pleased, mardhia, na Mwenyezi Mungu uko pleased na wewe, na Mwenyezi Mungu pia ashakuridhia. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu wema. Wadkhuli jannati, enter paradise, enter pepo yangu. Huyu mtu yuko hospitali, yuko nyumbani, hajaoshwa maiti bado, katika saa za mwisho zile, aamba maneno mazuri kama haya, si atasikia raha katika moyo wake? Moyo wake utapasuka, atasikia raha, atakuwa na thamani kubwa sana. Na hii ndio lengo la somu, laalakum tattaqun, ili nyinyi mkifunga Ramadhani mtakuwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, wenye kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, ili upate gredi hii utolewe katika hali hii. Allahumma jalna minhum kwa raha. Unaona faida saumu. Pengine waweza kusema hii takwa ni daraja ya malaika au daraja ya shuhada ya mitume. La, hii daraja mimi na wewe Mwenyezi Mungu atuwezesha, atatuwezesha inshallah kufika daraja hiyo.
Kwani wangapi, mimi na marafiki wangu wangapi walikuwa wakivuta sigara mchana na usiku, lakini ulipokuja Ramadhani kwa ile darsa na ile training na teaching ambayo Mwenyezi Mungu atupa, wakawata sigara zao forever. Unaona, wakawa min almuttaqun. Wangapi walikuwa kila gati mairungi wakienjoy wao na kutafuna kwao mpaka meno yanakuwa meusi yampasuka yanuka. Ilipokuja Ramadhani walipoanza kufunga, waliacha kutwa kwa saumu, na jioni pia hakula mairungi, na baada ya Ramadhani, baada hivi hakula tena mairungi, wakaingia katika daraja ya muttaqin. Unaona kama daraja hii mimi na wewe tuweza.